Haya ndio yasema haya lazima yafuatiliwe. Nataka tusafishe vyombo vya tumbaku, tuanze na vyombo vipya. Kuanzia leo bodi ya tumbaku naivunja. Sina mamlaka na mwenyekiti, yeye ni wa rais, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia, amesema pia na yeye anatengua uteuzi wake kuanzia leo. Waajiri wa kitengo cha uhasibu chote cha bodi kisimame kazi. Hiyo ni ya WETCO, nazungumzia WETCO, bodi ya WETCO, bodi ya WETCO pale. Tumeshakubaliana kuanzisha vyama vingine. Bodi pale yote kuanzia sasa isifanye kazi. Na ile management yote isimame, wale ni watumishi wasimame na wasiingie ofisini RPC. RPC. Ile ofisi leo isifunguliwe mpaka timu ya ukaguzi itakapokuja kuja kujiridhisha haya yote niliyosema. Lakini RPC hebu aweke mahali fulani hawa wafuatao. Nataka kufanya uchunguzi wa kina juu ya matumizi ya fedha. Mkandara G. Mkandara mwenyekiti, Msafiri Ngasa makamu mwenyekiti, Profesa Mbacho mhasibu mkuu na internal auditor Ramadhani Ngereza. Labda kama nimekosea majina, lakini namtaka internal auditor, mhasibu mkuu, makamu na mwenyekiti. Wahifadhi hapo mpaka wale watakapokuja kuja kuwakagua usafi wao. Kagua agizo hawa wale wanaokuja wanakagua na mali zao, tujiridhishe na mwenendo wa fedha kwenye eneo hili. Wakati WETCO iko hivyo, mrajisi niliagiza utabaki Tabora, mrajisi wa taifa utaandaa chombo kitachokuwa kinasimamia AMCOS hizi sasa. Nashirikisha madando na maafisa ushirika wa wilaya wasimamie kwenye ngazi ya wilaya. Wewe tengeneza wenyeji ambao wanaijua vizuri industry ya tumbaku, timu ndogo ya kusimamia badala ya WETCO. Tumefunga ofisi, itafunguliwa baada ya ile timu inayokuja kuja kufanya kazi yake. Wakishakamilisha watakukabidhi ofisi, watumishi watarudi kazini kwa maelekezo mapya. Wala wakishamaliza kazi yao hawa RPC kama hawana mambo yote warudishwe mahali pao, lakini kama watakutwa kutwa na uchafu wataendelea kujibu mashtaka. Wa taifa utaleta mrajisi mwingine wa mkoa hapa. Kwa sasa kama yuko mwingine msaidizi atachukua nafasi, lakini leta mrajisi mwingine na huyo tutamwangalia usafi wake mpaka wale watakapokuja wataandika taarifa ya jumla. Timu inayokuja hapa kuna afisa kutoka polisi, kuna afisa kutoka TAKUKURU, kuna afisa kutoka usalama wa taifa, kuna afisa kutoka ofisi ya CAG pamoja na mwanasheria kutoka jeshi la polisi vile vile, kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu ataungana nao na mwanasheria kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wakimaliza uchunguzi wao, wakiandika ripoti, ambaye aguswe atabaki, atarudi mahali pake pa kazi kwa utaratibu mwingine. Wale wote wanaoguswa wataendelea kwa utaratibu utakaoelekezwa na hao. Najua kuna malalamiko ya makato mbalimbali. Tuna makato mengi, lakini makato haya ya kisheria, Mheshimiwa Waziri, haya makato yote yapitiwe. Tuna makato 38. Makato 38 haya, kato ambalo nataka liendelee ni lile la district sales 5% farm gate price. Ile itaendelea kwa sababu halmashauri zinafanya kazi yake. Lakini pia kuna makato ya TRA, withholding tax, SLD, PAYE, lakini pia kuna corporate tax, stamp duty na road license. Yale yote ya kisheria yaliyozungumzwa hapa ni ya kisheria. Bunge linaendelea. Wabunge wanalilia makato yapungue. Wataleta mswada wa kupunguza. Makato haya yanawakwaza hata wanunuzi wanashindwa kutupa bei nzuri kwa sababu pia na haya wanafanyia mahesabu. Kwa hiyo maana yake mkulima hapati fedha.
Sheria kwenye makato sio na muhimu. Wizara ya Viwanda nao huko inapata, na Mheshimiwa Waziri, na wizara yako nayo inachukua hela huko ya kitu inaitwa phytosanitary inspection, sio ni nini hiyo, radiation mionzi nao unachukua, usimamizi wa matibabu sio anatibiwa nani nao unachukua wizara. Sasa vitu vingine hivyo havina nani sasa, vyote ni
Kwa heshima na taadhima, naomba niwatambulishe wilaya popote walipo wasimame. Naomba niwatambulishe kwako maafisa ushirika wilaya mkoa wa Tabora popote walipo wasimame. Naomba nimtambulishe kwako kamanda wa Tabora. Kwa dakika 3 tu atoe salamu za CCM mkoa. Kwa heshima na taadhima.
Wana CCM wa mkoa wa Tabora, nikukaribishe sana mkoani kwetu Tabora. Nitumie nafasi hii tu kukukaribisha, karibu sana Tabora. Ukirudi serikalini, iarifu serikali, wana Tabora tunafarijika sana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mkoa wetu wa Tabora utaendelea kuwa
Asante. Natoe tu salamu mwakilishi wa wabunge.
Mimi kama waziri mwenye dhamana na ushirika na kilimo kwa ujumla,